Sema ulinzi wa kuabudu.
Ulinzi wa kuabudu.
Sema tena ulinzi wa kuabudu.
Ulinzi wa kuabudu.
Kuabudu ni ulinzi. Ukitaka Yesu akulinde, jifunze kuabudu. Tumeona vile ambavyo Ibilisi, yani shetani, akampeleka Yesu katika mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja mataifa wakamtumikia. Kizazi hiki tulicho nacho, shetani amekuwa na nguvu kwenye maisha ya watu kwa sababu moja kubwa. Jicho la watu liko kwenye miliki na mali na fahari za ulimwengu, huku wakiwa hawana nafasi ya kuabudu. Hakuna kitu Yesu anapendezwa nacho kama mtu kumwabudu. Hiyo ndo the first one, ndo kitu cha kwanza. Ndio maana uponyaji, ulinzi, baraka zinakuja kwenye eneo la kuabudu.
Amen.
Ndio maana kwa nini mizimu ina nguvu? Kwa sababu watu wanatumia muda mwingi kuiabudu. Hata miungu ambayo tunaiona hiyo miungu haina maana, hiyo miungu watu wanaiabudu wakiamua kuiabudu kwa moyo wa dhati. Ndio maana hata kuna watu wanaabudu mti, mti kabisa, yani mti, mti, mti kabisa. Changamoto, mapito magumu, chochote kile unachopitia, Yesu anakuangalia, unayo nafasi ya kumwabudu. Ndio maana kizazi hiki ziko kazi nyingi sana, ziko biashara nyingi sana watu wanazozifanya mbalimbali, ambazo lengo lake ni kumnyima mtu nafasi ya kuabudu. Kumnyima mtu nafasi ya kufanya nini? Ya kuabudu. Tunaona mambo mawili makubwa sana. Si ngumu sana mambo haya ya kufundishwa, kwa sababu ukweli kizazi hiki tulicho nacho kinaitwa kizazi cha wapenda mali, penda fedha, penda vitu. Kwa hiyo wakati mwingine imefika mahali hata watumishi lazima ajisifie vitu alivyonavyo. Hatuwezi tena kumtukuza Yesu na kumsifia Yesu, tunatukuza sasa vitu tulivyo navyo sisi. Ni kwa nini? Ule ni mpango wa shetani, na mpango huu hujaanza leo. Tunaona wakati Yesu anafunga na kuomba kwa siku 40, shetani alimfuata akamwambia, na kabla ya kumwambia akamwonyesha miliki za ulimwengu. Ulimwengu maana yake ni dunia pamoja na vitu.
Ukisema dunia unamaanisha miti, bahari, maziwa, mawe, ardhi. Hiyo ni dunia. Unaposema ulimwengu unazungumzia magari, unazungumzia watu, unazungumzia nyumba, unazungumzia mifugo, unazungumzia fedha, unazungumzia mawe. Ndio maana ya ulimwengu. Biblia inasema maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali katika ufalme, katika falme, mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita kubwa iko katika ulimwengu. Sasa ulimwengu ndio una vitu. Halo?
Amen.
Na tatizo sio kupata vitu. Tatizo unapata vitu chini ya Mungu yupi? Hilo sasa nalo ni kubwa zaidi. Unahitaji vitu, unahitaji vitu. Hivyo vitu unavyovihitaji unataka kupata chini ya Mungu yupi? Tunaona shetani anajisifia mali. Tunamuona Yesu hajisifii mali. Anazungumzia kuabudu. Mtu ambaye anapata nafasi ya kumwabudu Mungu wake ana uhakika wa kufanikiwa, ana uhakika wa kupona, ana uhakika wa kubarikiwa, hata kama atachelewa, hata kama ataenda kidogo kidogo, lakini lazima Yesu atampandisha.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mali za kishetani huwa zinaisha kama moto wa mabua. Unashangaa mwaka mmoja mtu ni bilionea, mwaka wa pili mtu anaomba hela ya vocha. Nitoa tu mfano kama huu. Ni kwa nini? Kwa sababu msingi wa shetani huwa haudumu. Msingi wa Yesu huwa unadumu, hatua baada ya hatua, kizazi hata kizazi. Sema wewe ni kubwa.
Amen.
Tunapohitaji ulinzi mbele za Yesu, tumpe Yesu nafasi ya kumwabudu.
Amen.
Tunapompa Yesu nafasi ya kumwabudu, tunaona baraka. Ndio maana katika amri ya kwanza, usiabudu miungu mingine. Katika amri ya kwanza, usiabudu miungu mingine. Usiabudu miungu mingine. Hiyo ndo amri ya kwanza. Yaani kabla ya dhambi yoyote unaijua wewe ya duniani, dhambi ya kwanza ni mtu kuabudu miungu mingine. Ni kutokuabudu miungu mingine. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ndio maana hata kwenye ndoa, ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7, tufungue pale Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Hata katika mahusiano neno limekataza usipate mtu ambaye atakutoa aidha uabudu miungu mingine au usimwabudu Mungu wako. Kumbukumbu la Torati sura ya 7, ukianza ule mstari wa pili utaenda nao mpaka ule mstari wa 4. Karibu.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 2 hadi wa 4, nitasoma kwa jina la YesuKristo Mungu mkuu. Wakati Yesu Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo waondoe kabisa, usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume Asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine, ndipo itakapowaka hasira ya Bwana Yesu juu yenu, naye atakuangamiza upesi.
Kama hata kwenye eneo la mahusiano, Yesu anapinga mahusiano ambayo hayana Mungu wa kigeni, au mahusiano ambayo yanamkengeusha mmoja ashindwe kumwabudu Yesu. Yeye anasema watu hao wataangamizwa upesi. Sio mimi, ni neno la Kristo. Ikiwa neno la Kristo linakuelekeza wewe ya kwamba hata kwenye mahusiano usio na mahusiano yanayokutenganisha na Mungu wako, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba chochote kinachokutenganisha wewe na kuabudu au kumwabudu Mungu wako, hicho kitu ni shetani moja kwa moja. Iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni mahusiano, iwe ni watoto, iwe ni ndugu, chochote ambacho kinakutenganisha wewe kuto kupata nafasi ya kumwabudu Yesu, huyo anaitwa shetani. Halo.
Amen.
Ukitaka kushinda, ninajua hakuna kitu, hakuna mwanadamu asiyependa maombi au kuombewa. Wengine wanapenda maombi hata kama hajui kuomba, lakini anapenda nini? Maombi. Hata kama ni mvivu wa ibada, mvivu wa kuabudu, lakini kila mtu anapenda kuombewa. Nataka nikuambie kitu kimoja kinachobeba yote haya. Mtu anayependa kumwabudu Mungu wake ni zaidi ya mtu anayeombewa.
Amen.
Kwa sababu siku zote mtu anayeabudu ni sawa na mtu ambaye yuko kwenye jiko. Maisha ni kama chakula. Ili kiive lazima uwe jikoni. Mahitaji yako ni kama chakula. Kila hitaji ulilonalo ni kama chakula. Ili chakula chako kiive lazima uwepo jikoni na kuwe kunafuka moto ili chakula kiive. Kwa hiyo unapoabudu, maana yake umekuja kwenye moto wa madhabahu. Ule moto wa madhabahu utaivisha hitaji lako, utaivisha mahitaji yako, na lazima utapokea.
Amen.
Ndio maana mara nyingi sana changamoto kubwa ambao watu wanakutana nayo, utasikia nimepata jambo fulani, nimepata jaribu fulani, nimepata changamoto fulani, nimeshindwa kuabudu. Ngojea kwanza hali yangu itulie sawa sawa. Hii hali, huu upepo ukitulia sawa sawa, nitaweza kuabudu. Yule ni shetani. Yule ni shetani. Kazi ya shetani. Wakati mwingine tumekuwa tunaangalia vitu vya kukosoana kama binadamu, tumeacha kuangalia kile cha msingi ambacho Yesu anakitaka, na hicho kitu kinaitwa kuabudu. Ndio maana hata kama mtu ana madhaifu ya namna gani, lakini kama anatoa muda wa kuabudu, tumaini liko kubwa sana la huyo mtu kufunguliwa.
Amen.
Hata kama itachukua muda, atafunguliwa kwa sababu anaabudu. Mtu asiyeabudu unawezaje kumfungua? Unawezaje kumtoa katika hizo nira? Ni ngumu, hata kama hapendi, kwa sababu kuabudu ndo sehemu pekee ya kuponda moyo wa binadamu. Mtu kama haabudu, maana yake hawezi kuponda moyo wake, na kama hawezi kuponda moyo wake, maana yake hawezi kufunguliwa.
Amina.
Ndio maana ufungulivu wote wa mwanadamu umebebwa na kitu kinaitwa unyenyekevu na utii. Yesu anasema, njooni kwangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu anazungumzia juu ya upole na unyenyekevu wa nini? Wa moyo. Kwa nini Yesu anasema mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni Mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maana yake hapo ndio siri ya wokovu. Mtu yote akishakosa unyenyekevu anaweza kuwa zaidi ya mnyama. Mtu yote akikosa unyenyekevu anaweza kuwa zaidi ya mchawi. Mtu yoyote akikosa unyenyekevu, huyo mtu ni hatari. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Yesu ulio hodari ili akukweze. Huwezi kuinuliwa bila kunyenyekea. Principle au kanuni ya kuinuliwa ni nini? Jamani, mjifunze kwenye makampuni, mjifunze hata serikalini, mjifunze hata kwenye mashirika. Unaona kabisa mtu anavyotii kiongozi wake wa juu, anavyonyenyekea. Tena haachi kusema ndio bosi, ndio mheshimiwa, ndio mkuu. Haachi kusema. Kuinuliwa kokote ni kunyenyekea. Hamna njia nyingine. Mwambie mwenzako, unataka kuinuliwa, nyenyekea.
Unataka kuinuliwa, nyenyekea.
Unataka kuhani akupende, nyenyekea. Unataka kupona, nyenyekea.
Amen.
Unataka kubarikiwa, nyenyekea.
Amen.